Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, ninayo furaha kubwa kukuletea taarifa inayomhusu meya wa Chadema. Ni taarifa ambayo inatueleza ya kwamba meya wa manispaa ya Ubungo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anaitwa Boniface Jacob. Yeye anasema anapenda nafasi ya ukuu wa mkoa na ukuu wa wilaya ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini hawezi kuhama chama hicho kwa kile alichokidai atakuwa amewasaliti wananchi wake wanaoishi mazingira magumu hasa kwenye halmashauri yake. Meya Boniface Jacob anasema katika vitu ambavyo hatamani kuvisikia katika mtu yoyote ni kwamba yeye binafsi ana mipango ya kuhamia CCM na kusema kauli hiyo inalenga kumdhalilisha. Katika siku za hivi karibuni pia meya huyo amekuwa akihusishwa kutumikia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini hapa naona naye anafunguka na kukanusha taarifa hizi. Kwa mfano, mimi nina maisha magumu, napenda ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya. Shida ni kwamba nitafata vitu vizuri, lakini sintakuwa na amani ya roho sababu nitawasaliti wa Tanzania wenye maisha magumu. Hicho ndo kitu kinachonifanya nisiwe upande wa CCM, amesema meya huyo Jacob. Kuhusu mapigano ya hivi karibuni yaliyotokea kwenye uchaguzi wa naibu meya wa manispaa ya Ilala, anasema tukio hilo limemkumbusha uchaguzi wa naibu meya wa jiji ambapo meya huyo wa Ubungo alishikana mashati na meya wa Temeke Abdalla Chaulembo. Unajua, wananchi wanapaswa kujua kuwa vyama vya upinzani huwa vinapata tabu sana kwenye uchaguzi hapa nchini, lakini niwaambie hatutakata tamaa, tutaendelea kutetea haki zetu, alisema meya huyo wa Ubungo Boniface Jacob. Kama nilivyosema mwanzoni, meya huyo amekuwa akihusishwa kutumikia Chama cha Mapinduzi CCM. Ni taarifa za chini chini sana ambazo mtu wa kawaida huwezi kuzigundua, lakini zipo, na baadaye ndo kama hivi amekuja kukanusha na kusema kwamba kamwe hawezi kutumikia CCM kwa sababu atakuwa amewasaliti wananchi wake wa Ubungo ambao ndio waliompa kura na kumfanya awe meya. Bwana, taarifa ambayo unataka kuifahamu inayoshabiana na hii ni kwamba ukiachilia mbali na meya Jacob, Boniface Jacob, pia Saidi Kubenea mbunge wa Ubungo naye amekuwa ni miongoni mwa wabunge ambao walikuwa wanasemekana kwamba watahamia CCM, lakini akaja akakanusha taarifa hii. Hii ni taarifa ambayo nishawahi kukupa, lakini si vibaya pia nikakukumbusha kwa sababu ni taarifa ambazo zinashabiana, ili kwa yule ambaye hajawahi kuisikia apate kuisikia kwa mara ya kwanza kupitia Gilly Bonny Online TV. Kwa ambao umekwisha kuisikia basi nisamee, lengo langu nataka niunganishe hizi taarifa ili mtu anaisikiliza ameelewa vizuri. Mbunge huyu wa Ubungo ya Chadema anaitwa Saidi Kubenea, naye alifunguka kwamba hakuweza kuhudhuria kwenye zoezi la uzinduzi wa kitabu cha sera ya chama hicho. Haimaanishi kwamba anataka kuondoka Chadema, kwani kuondoka ni maamuzi na anaweza kutekeleza muda wote. Kubenea alisema kwamba katika uzinduzi wa sera halikuwa jambo la lazima na alikuwa katika utekelezaji wa majukumu mengine, hivyo wanaohoji kutoshiriki kwake ni watu ambao wako kwa ajili ya kumchafua. Kubenea amesema ukumbi ulikuwa mdogo na walitakiwa kuthibitisha ushiriki, hivyo ukumbi usingeweza kujaza wabunge wote wa Chadema wa Dar es Salaam, na Dar es Salaam yeye hayuko peke yake. Naweza shiriki uzinduzi saa 4 asubuhi na mchana nikahamia CCM. Kwa hivyo nisihukumiwe kwa kutoshiriki kwangu, kwa kuwa haikuwa lazima na hakuna uhusiano wote baina ya sera na kuhama, na sikuwa peke yangu Dar es Salaam, tuko zaidi ya 7. Septemba 25, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilizindua kitabu cha sera ya chama hicho toleo la mwaka 2018 ikiwa na sera 12 ambazo zimezungumzia namna ambavyo chama hicho kimejipanga kuinua maisha ya Mtanzania. Swala liloibua maswali ni kwa nini mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea hajaonekana katika eneo hilo bila kuwa na taarifa za umma. Mbali na hilo, pia Kubenea amekuwa nyuma katika majukwaa ya Chadema, ikiwamo kutoonekana ushiriki wake katika kampeni za uchaguzi mdogo wa majimbo ya Ukonga na Monduli baada ya kudaiwa kuwa ni miongoni mwa wabunge walioko mbioni kutimkia CCM kutokana na kutokuwa na maelewano na mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Mbowe, tuhuma ambazo yeye amezikataa na kudai kwamba hawezi kuondoka. Bwana, ni hayo katika hizi habari za kisiasa. Kwa hivyo kama unayo maoni yako niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.